Hizi mbona CCM kama waonekane kwenye social media?
Mm.
Wameamua kutulia, hawajaamua kutulia, hawana legitimacy tena. Yaani imefika mahali ile legitimacy waliokuwa nayo angalau kidogo haiko tena. Kwa hata unaona wanajijaribu, sijui timama, tuko na wewe, tuko na wewe. Chama cha Mapinduzi hakitaki kuwa na mbwembwe kama TLP. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiseto.
Mm.
You are a boss, unatakiwa ufanye vitu vyako viko organized. Lakini ukiangalia mbwembwe za Chama cha Mapinduzi nowadays, sijui timama Zanzibar, timama Arusha, timama tuko na mama na wewe na nini na nini na nini. Actually hii ni kupaniki. Yaani hii ni kupaniki yani. Hii ni kupaniki yani. Yaani ni kupaniki tu. Ni kupata kiherehere cha kuwa na kiwewe, mambo ya sasa ni mabaya, hali ikoje? Sasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na 25, wanafahamu kabisa kwamba hawawezi tena kushinda uchaguzi.
Mhm.
Kama hawawezi kushinda uchaguzi, ndio hiyo sasa wanakubaliana. Sasa tunafanya nini?
Mhm.
Tunafanya nini? Ndio ile okay, Mbowe bado ni mastermind, ni mastermind wa e-game.
Mm.
Tumweke ndani, na ndio maana kuna mkakati. Sasa mimi watu wajue kabisa na niseme hapa. Ndio maana kuna mkakati wa mfanyabiashara mmoja anatumwa ama anajipendekeza mwenyewe, anataka akamuone mwenyekiti magereza, amwambie mwenyekiti, hatuna shida na wewe, lakini bana tu compromise.
Mhm. Mhm.
Mama anataka amalizie hichi kipindi na umruhusu kipindi kingine. Actually kuna mtu anatakiwa kutumwa magereza aende akanegotiate na mwenyekiti, to negotiate constituents na namna gani tunaweza tukaenda kwenye power together. Huyo yuko mfanyabiashara mmoja mkubwa tumeshajua, na hii mimi naisema hapa. Anataka kutumwa kwenda magereza akaonane na mwenyekiti, na alishawahi kufanya dili moja hapo nyuma akafanikiwa.
Du.
Mimi namfahamu mwenyekiti sana, namfahamu sana mwenyekiti sana. Sio Freeman. Sio Freeman. Freeman atakubali atoke jela kama maiti, lakini sio kwenda kuuza kozi ambayo ameipigania kwa maisha yake yote na kuharibu utajiri sio wa kwake binafsi. Ameharibu utajiri wake binafsi na familia yake imepigwa sana na yeye ameumizwa sana.
Mm. Sana. Ndio.
Sasa hawa wanaosema okay, tukieliminate Chadema hii,
Mhm.
maana yake ni kwamba hivi vyama vingine mpaka vije vijenge msingi kama wa Chadema, it's gonna take some time.
True.
Na hapa mastermind hapa ni Freeman kwa sababu ndo mwenyekiti wa chama. Hebu ngoja tumuhiti huyu mchungaji kondoo atawanyike. That's what ni moja ya mkakati.
Mhm.
Ni moja ya mkakati. Ndio maana unajiuliza mbona Samia huyu wa kwanza statement zake za kwanza, mbona huyu Samia ni tofauti?
Mhm. Mhm.
Ni tofauti na Samia yule wa siku za mwanzo za hotuba za upatanisho, hotuba za tufutane machozi.
Ndio. Mhm.
Mbona huyu mama Samia ni tofauti? Ni tofauti kwa sababu na yeye baada ya kuwa rais amepewa classified information. Na ndio maana hata juzi unaona hata ziara wanazomtengenezea za kimkakati ni ziara za kumtafutia legitimacy.
Eh. Mhm. Mhm.
Ukiwa una akili ya kisiasa unajua kwamba hii ni ziara za kumtafutia legitimacy, kwamba kumbe ambayo inakuja tumpeleke kaskazini.
Mhm.
Tuone kaskazini ina muaccept vipi.
Ndio.
Hiki kinakuja tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Sasa swali, Mama Samia ambaye ameshiriki uchaguzi wa 2020 kama makamu wa rais, ameshiriki uchaguzi wa mwaka 2015, maana yake classified information anazo za namna gani chama chao kimepoteza legitimacy, anazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anazo bila shaka. Tunaendaje naye kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kama atakuwa mgombea urais, hata kama atakuwa mgombea urais, kama atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atasimamia uchaguzi kwa mgombea yoyote, aidha ni Thabiti ama ni Frederick, je, ataruhusu mazingira yawe huru?
Mhm.
Akiruhusu mazingira yawe huru, maana yake anahitaji kuwa na busara ya mtu ambaye anatafuta Nobel Prize, kitu ambacho sioni hiyo busara kwa haraka haraka. Na ndio maana unajiuliza kwa nini hata ma-DC wengi, waangalia DC wa Tunduma kwa mfano, ambaye ameumiza, hakuna DC ameumiza watu kama DC wa Tunduma kwa mfano.
Mm. Mm. Mm.
Actually DC wa Tunduma ameumiza watu kuliko Sabaya.
Mm. Na tumemsikia Tatwa anaeleza hapa.
Lakini
Mhm.
kwa vile kule hakuna media. Yaani kule hakuna media kubwa, ni miji midogo. Sasa uchaguzi wa 2015, Kikwete anafahamu kwamba CCM haikushinda na walikuja na proposal. Walikuja na proposal na hiyo pepa ambao nafikiri wakati wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na washirika wengine na wakina Kitila Mkumbo huyo ambaye leo amekuwa waziri
Mm.
Mm.
Walitengeneza paper na wakaleta proposal. Proposal namba 1 ilikuwa ni bunge lisiwe live. Proposal namba 2, mikutano ya hadhara izuiliwe.
Mhm.
Alafu proposal namba 3, sheria za cyber crime ziwe implemented very well, yaani kwamba mtu akifanya ya namna yoyote ile ya kupropel mageuzi katika social media, huyo mtu akandamizwe kweli kweli.
Mhm.
Na implementation ilianza tulivyoingia bungeni tu mwaka 2016.
Mm.
Unakumbuka ikaanza michezo ya kuzuia bunge kuwa live na kwa ajili ya kufanya restructure namna gani tuna move ahead. Nakumbuka baada ya hapo mgongano ulikuwa ni mkubwa sana, ndio tukaja mpaka na ile ukuta, operation Ukuta.
Mm.
Operation Ukuta ulisababishwa na hayo mambo ambayo kimsingi umoja wa kupambana udikteta uchwara ulisababishwa na pamoja na hizo consequences ambazo zilikuwa zimehappen. Sasa baada ya hapo kuja uchaguzi wa mwaka 2020, ilifanyika analysis nyingine tena. Ilifanyika analysis, na kabla hiyo analysis mimi mwenyewe niliongea wakati fulani na wakati tunashughulika na swala la machinga Arusha, mimi nilishawahi kuongea na mmoja wa kiongozi mkubwa sana katika idara ya usalama wa taifa kumwambia confusion ilivyokuwa kubwa Arusha ya machinga, walikuwa wanapanga vitu mpaka katika hoteli za kitalii, na kulikuwa kuna complaint kubwa sana ofisini kwangu kama mbunge. Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya wakati huo, kama ambavyo sasa ni mbaya zaidi kuliko wakati huo, na CCM ikawa haina solution sasa, na hali yao ya kisiasa ikawa ni mbaya. Kwa katika proposal hiyo ilikuwa ni pamoja na kuruhusu vijana, kundi la vijana ama wafanyabiashara wadogo wadogo wasibuguziwe, wakae mahali popote. Ile ilikuwa ni political strategy ya kuwini mioyo ya watu, kwa sababu kulikuwa na classified information kwamba uchaguzi wa 2015 wa kushinda urais wala wabunge wa kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni mkakati wa kuanza kuwin soul za vijana wadogo wadogo, especially ambao wana hang kwenye vijiwe kama machinga na driver bodaboda, wakiamini kwamba wakiweza kuwa influence yao basi bila shaka wanaweza wakawa wamefanikiwa sana kuwini siasa za vijana mijini. Kwa hiyo swala la machinga kwa mfano na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya huo mkakati ama ilikuwa ni sehemu ya hiyo proposal ya machinga ya bodaboda, ni namna gani tunaweza tukarudisha legitimacy ya Chama cha Mapinduzi kwa vijana na kwa umma. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa debated na kufikiriwa kwamba ni vya msingi vilikuwa ni swala la machinga. Kwa hiyo 2016 kwenda 17 kwenda 18, ikaja tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, na ndio maana nakumbuka Magufuli alikuwa anaongea kama mtu ambaye hana ufahamu. Alikuwa ukimtajia habari ya machinga na kuambia wakae popote, walikuwa hawaangalii tena habari ya biashara, walikuwa wanaangalia habari ya numbers, yani numbers za kura, especially vijana. 2018, 2019 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, walikubaliana wafanye tena research ya Chadema, na baada ya kuzuia mikutano ya hadhara, Chadema ikawa inafanya mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ilikuwa ni blessing in disguise, yani kwamba tulizuia mikutano ya hadhara, lakini ile strategy aliyokuja nao mwenyekiti ya Chadema ni msingi ya philosophy ya ile bamboo tree ilifanya kazi kubwa sana. Chadema ilijijenga sana chini, ilijijenga sana chini. Chadema ikaweza ikasajili members wake, kwa na madaftari ya members wake. Mimi nikitaka mawakala sasa hivi Arusha mjini ninaweza nikaita mawakala 10,000 in minutes. Nikitaka chochote, nikitaka mtaani kwangu pale viongozi wangu naingia tu kwenye app za ya Arusha mjini, najua kiongozi huyu hapa na kidefault anaondolewa mara moja kwenye system zetu. Kwa hiyo Chadema ikawa imejenga sana.
Mm.
Walipofanya research wakaja kurealize kwamba Chadema imecover nchi nzima almost by 99%.
Mhm.
Kwamba Chadema wako kila mahali, wamekava mpaka vijijini kabisa na mahali ambako Chadema walikuwa hawajawahi kufika huko na Ngwea ndani ndani huko, wakaona Chadema iko kila mahali. Waliofanya utafiti wakarealize kwamba tukienda kwenye uchaguzi wa local government Chadema inatushinda. Kumbuka Magufuli akaombwa waite makatibu kata wote nchi nzima, watendaji wa kata wote nchi nzima. Watendaji wa kata nchi nzima wako wengi, kwa sababu kuna kata over 4000. Kwa hiyo wakaja Dar es Salaam wakakutana na rais, wengine wakapewa ahadi, wakafanya nini, wakakutana Ikulu pale, mapikipiki. You remember, unakumbuka ile event Maria? Ile kwa sababu watendaji wa kata ndio wanaosimamia mchakato wa uchaguzi wa serikali ya mitaa, ilikuwa ni courtesy ya kukutana nao na kuonyesha bana, we are together, tunasaidianaje ili jukumu la kwenda mbele. Lakini maelekezo mengine waliyapata kwa wakurugenzi wao baada ya kurudi kwa wakurugenzi, bana, rais amefurahi sana kukutana nyie, walikuwa wanaitwa mbele ya DSO pamoja na mkurugenzi. Sasa tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa, tuangalie namna ya kusaidiana. Kwa namna ya kusaidiana wakapropose njia mbalimbali ambazo umeona uchaguzi wa serikali ya mtaa, lakini proposal strong ilikuwa ni kwamba mkiruhusu Chadema wakaingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa watatushinda, hata wakishinda kwa 50% na kwa jinsi ambavyo tumewafanyia, tumezuia bunge live, watakuwa watagain momentum na courage na passion ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu akiwa very strong. Na unafahamu serikali za mitaa mitaani na vijijini, Maria, zina nguvu sana. Mwenyekiti wa serikali ya mitaa ama kitongoji ama kijiji kwenye miji huko kwenye hiyo miji midogo midogo anakuwa na nguvu kama DC, kwa sababu ana kamati yake mpaka pale ya ulinzi. Kwa maana yake mara nyingi huwa wana pull sana maamuzi ya mtaani kuhusu nani aende akapigiwe kura kwenye general election. Kwa hiyo baada ya ule uchaguzi wakasema hapa tukiingia kwenye uchaguzi na Chadema hapa tunaliwa, tufanye nini hapa? Tuibe process. Na ndio sababu katika ule uchaguzi kilichoibiwa ilikuwa ni process ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa wa Tanzania Local Government ya 2019 haikuibiwa uchaguzi. I mean, haikuibiwa kura, iliibiwa process ya uchaguzi. Mtu ameandika naitwa Maria, hiyo R inatengenezwa inakuwa P, inaitwa inakuwa Mapia. Ama hiyo A inaongezwa labda alama yoyote ile, ama hiyo R inakuwa B inakuwa Mabia. Wakawa wanafanya kazi hiyo watu watendaji na nini, wale wanaokagua fomu wa ofisi zinafungwa. Unakumbuka ile claiming na ile noise ilikuwa ni kubwa sana. Mwisho wake tuliamua ku pull out na ule uchaguzi haukufanyika. Kwenda baada ya uchaguzi wa serikali ya mitaa, Chama cha Mapinduzi walifurahi, wakajua kwamba pengine sasa watakuwa na nafasi nzuri watakuwa na nafasi nzuri ya kushinda uchaguzi mkuu 2020. Na sisi tukaendelea na kazi. Mwenyekiti akasema tusikate tamaa, tukaita nafikiri baraza kuu, tukaita kamati kuu, tukajadili. Mwenyekiti akasema this is a struggle, lazima tuendelee na mapambano, haijalishi tunapita kwenye situation gani, na pengine tuendeni hadi kwenye uchaguzi mkuu. Tukaanza kazi tena, kazi kubwa sana ya kufanya ya kuelekea 2020, ilikuwa ni muda mfupi umebaki pale, lakini nafikiri ikaundwa timu nyingine ndogo ya kupita mitaani, wapi, makanisani, kuona Magufuli anakubalikaje, wabunge wao wanakubalikaje, hasa baada ya hii movement ya kuhamishahamisha wabunge kutoka sijui nimeunga juhudi. Huu mkakati wa kuunga juhudi ukazaliwa na wakina Bashiru na wakina Polepole. Hakuna mbunge hakuwa approached. Mimi wameni approach, Msigwa wamemapproach, Sugu wamemapproach, kila mtu amemapproach. Nafikiri halo halo,
Ndo pesa tu, pesa. Yeah, nilikuwa nasema ni pesa, wanakuapproach na pesa.
ni pesa, ni pesa. Mimi ameni approach Bashiru, alini approach, mimi ameni approach Bashiru, ameni approach watu wengine wakubwa sana walikuwa kwenye idara huko. Bashiru ameni approach kwa ahadi kubwa niwe mbunge wa Arusha mjini, ameniahidi kwa approach kubwa, mzee ananitaka, akatumia mzee, akatumia na rafiki zake wakina Kitwanga, mimi Kitwanga is my best. Chego dilema, mzee anakutaka bana.
Akanifuata, wamenitaka, wakataka kunirudishia na pesa zangu zilizokuwa nikatakata bungeni wakati wananifukuza bunge. And ilikuwa ni hela nyingi sana, hela nyingi. Ni guarantee kwamba kutakuwa na kura za maoni Arusha mjini, kutakuwa na veto. Kwa hiyo bana, tuongee kama unataka, ukiondolewa, kama unafikiri Chadema watakuletea shida, tutakupa security, tutakupa nini, na hata ukitaka security nao tutaweza kukupa mtu wa kuanza kutembea na wewe.
Du.
Kwa kila mtu alikuwa approached, kila mtu alikuwa approached. Sugu amekuwa approached big time, Msigwa mwenyewe amekuwa approached. Magufuli alikuwa anampigia Msigwa hata simu manane ya usiku, anaongea naye, ambia njoo tufanye kazi. Tena Magufuli alikuwa anaenda mbali, ambia Wachaga wanakudanganya. Yeye alikuwa anaenda mbali, ambia Wachaga wanakudanganya, njoo tufanye kazi, wewe ni ndugu yangu, tufanye hivi na hivi.
See.
Kwa hiyo zilifanyika njia nyingi. Mimi nimefuatwa na wametumwa watu wengi sana, watu wengi, mawaziri walitumwa, wametumwa viongozi wa staff wakubwa, wametumwa watu ambao nilikuwa nao karibu. Lakini nilimwambia Bashiru mara ya mwisho kwamba mimi I'm not stock on the shelf, mimi sio Blue Band, mimi sina price tag. Nilimwambia sina price tag mimi. Sasa kama if money is everything, ni bora sasa niwe jambazi, sababu kama if money count everything, I better decide kuwa jambazi, lakini siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya nafasi. Kwa hata zile problem ambazo wanazikosa nyingine za mahakamani za kufanya nini, ilikuwa ni moja ya njia za kufanya uwe frustrated.
Mm.
Kwa